Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 12 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Timu Mbowe Tundu Lissu za chuana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe inasema timu Mbowe na Tundu Lissu za chuana, vigogo hao kukaa meza moja juu na kuongea za moto, Lissu kufunguka jambo kwa waandishi wa habari. Huo ni mnyukano na mchuano ndani ya Chadema, huku Mbowe na huku ni Lissu. Lakini habari inayosema timu Mbowe Tundu Lissu za chuana. Na kuna habari inayosema wakuu wa nchi jirani waje kuzindua kituo cha mauzo ya umeme TANESCO kimataifa. Wakuu wa nchi jirani waja kuzindua kituo cha umeme cha mauzo TANESCO kimataifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini Mwinyi aeleza timu dira ya taifa kukutana na wadau ipate mwelekeo. Huyo ni Mwinyi asema timu ya dira ya taifa ya kukutana ili kupata mwelekeo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi lenye lina habari kubwa inayosema historia nyingine yawekwa miradi ya umeme. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa juu, inasema historia nyingine yawekwa kwenye miradi ya umeme. Lakini Lissu kuweka msimamo leo, ni baada ya Mbowe kuongea, sasa ni zamu ya Tundu Lissu leo kuweka msimamo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi inasema Lissu kuweka msimamo leo. Na wanasheria wataja mambo 10 kukabili utekaji na mauaji. Hao ni wanasheria nchini Tanzania wataja mambo 10 kukabili utekaji na mauaji. Na vilio wanyama kuharibu mazao kuwa vyatikisa. Hivyo ni vilio vya wanyama kuharibu mazao vyatikisa nchini Tanzania, limekuwa ni janga kubwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi. Na Mwinyi aonya upigaji fedha mali za umma. Huyo ni rais wa Zanzibar Mwinyi aonya upigaji wa fedha mali za umma. Na kuna habari inasema kuimariki kwa shilingi na faida kwa wananchi. Kuimarika kwa shilingi ni faida kwa wananchi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lina habari kubwa inasema dira 2050 yaja na malengo matano. Hiyo ni dira ya taifa 2050 yaja na malengo matano. Dr. Mwinyi aonya watendaji watakaozembea utekelezaji wake. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Na bandari ya Dar es Salaam kujenga magati mapya. Bandari ya Dar es Salaam kujenga magati mapya. Na Mpango atoa maagizo nyumba za watumishi. Huyo ni Philip Isdor Mpango, makamu wa rais nchini Tanzania, atoa maagizo nyumba za watumishi. Ni nini kilichojiri? Basi gazeti lako la Habari Leo lina habari kamili. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo kuna habari inasema polisi ya hoji watuhumiwa mauaji ya mfamasia. Polisi waanza kuhoji watuhumiwa mauaji ya mfamasia. Na kuna habari nyingine pia ukurasa wa 8, Hausigeli ajinyonga Musoma. Hiyo ni habari ya matukio ya vifo, Hausigeli ajinyonga huko Musoma. Na bado kuna habari kubwa inasema mambo yazidi kunoga bwawa la Mwalimu Nyerere. Hilo ni bwawa la kufulia umeme. Gazeti lako la Habari Leo linasema mambo yazidi kunoga, limefika wapi? Basi gazeti lako la Habari Leo linakuhabarisha zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo tuangazie Mwinyi, Dr. Mwinyi azindua kabisa. Hiyo ni dira rasimu ya dira ya maendeleo 2050. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na rais wa Korea Kusini kuchunguzwa. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Kuna nini kilichojiri huko Korea Kusini? Lakini habari inaandika Korea Kusini rais wake kuchunguzwa. Lakini bado tukiendelea, tukirudi kwenye taarifa za nyumbani huko Zanzibar, bima ya wasafirishaji watalii waliopata ajali. Bima ya wasafirishaji yasafirisha watalii waliopata ajali. Na kipaumbele cha CCM ni kuwatumikia wananchi. Huyo ni Dr. Dimo asema kipaumbele cha CCM ni kutumikia wananchi. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Na kwenye gazeti la Uhuru kuna habari kubwa inayosema matarajio makubwa dira ya taifa 2050.
Lakini bado kuna habari inayosema historia yaandikwa, ni historia ya mkakati wa uuzaji wa umeme nchini Tanzania, na Dr. Mpango atoa maagizo akizindua mpango wa makazi. Huyu ni Philip Isdor Mpango atoa maagizo akizindua mpango wa makazi. Hiyo ni gazeti lako la Uhuru kwenye ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe ukurasa wa mbele linaandika awaua akidaiwa kuiba pikipiki, mwili wake waburutwa mitaani. Na historia mpya iandikwa mradi wa umeme JNHPP. Huo ni mradi mpya wa umeme, historia yaandikwa. Lakini Mpango azindua mpango wa makazi ya watumishi wa umma. Huyo ni Philip Isdor Mpango azindua mpango kama lilivyo jina lake wa makazi ya watumishi wa umma. Lakini Tanzania na EU zafikia uamuzi mzito jijini Dar es Salaam. Na huko TRA yapandisha ujumbe wa kodi kilele mlima Kilimanjaro. Ni TRA baada ya kupandisha kufika katika mlima Kilimanjaro, sasa yapandisha ujumbe mpango wa kodi huko mlima Kilimanjaro. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania lenye lina habari kubwa inayosema JNPH sasa inazalisha megawati 1175 na Dr. Mpango awatoa hofu watumishi kupata makazi ya bei nafuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, na alopata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, na lenye lina habari kubwa iliyopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema Dr. Biteko azindua mradi wa usafirishaji umeme Chalinze Dodoma. Dr. Biteko azindua mradi usafirishaji umeme Chalinze Dodoma. Na Dr. Mwinyi aeleza dira ilivyobeba wananchi. Hiyo ni gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Waziri Ulega asisitiza ushirikiano Wizara ya Ujenzi. Huyo ni Waziri Ulega asisitiza ushirikiano Wizara ya Ujenzi. Lakini Arusha washukuru Rais Samia majiko ya gesi. Huo ni mpango wa kutumia nishati safi ya kupikia. Arusha wazidi kumwagia kongole Rais Samia kwa majiko ya gesi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele inasema Dr. Mwinyi aeleza dira inavyoleta tija nchini. Na Biteko Tanzania inaongoza usambazaji umeme mashariki mwa bara la Afrika. Hiyo ni habari kubwa inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele. Lakini dira nayo ya Mtanzania ina habari gani? Yenye ina habari kubwa inasema kampeni ya Mama Samia yasuluhisha migogoro iliyodumu kwa muda mrefu. Lakini Lissu kutema nyongo leo. Huo ni mpasuko mchuano ndani ya Chadema, Lissu naye kutema nyongo leo. Na kwenye gazeti la Uelekeo, serikali yaanza kufaidi uwekezaji wa SGR. Serikali yaanza kufaidi uwekezaji wa SGR yavuna bilioni 28 kwa miezi minne. Na Rais Mwinyi azindua rasimu ya dira 2050. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Uelekeo. Na kwenye gazeti la Mzalendo, Raia Mzalendo lenyewe habari kubwa naiona hapa ni kampeni ya Samia Legal Aid yaendelea kutikisa Iringa. Huu ni msaada wa kisheria kwa kampeni ya Rais Samia kupita vijijini na maeneo mbalimbali kuwasaidia watu kutatua migogoro ya kisheria. Sasa yatikisa Iringa. Na Jamvi la Habari na lenyewe lina habari kubwa inayosema wanaohujumu miundombinu ya umeme kikangoni. Wanaohujumu miundombinu ya umeme kikangoni. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari lina habari kubwa moja tu kwenye ukurasa wa mbele inasema wanaohujumu miundombinu ya umeme kikangoni. Sasa tukiachana na gazeti mbalimbali kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani, kuna nini kwa asubuhi ya leo? Tunaanza na gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye linatuandikia kumekucha, Aucho aletewa mtu, sababu za Mwenda kutua Yanga zatajwa. Hii ni kushangaza ndani ya Young Africans. Sasa ni Mwenda zamu yake kuingia Yanga kucheza na Chama. Kumekucha. Lakini Simba yafufua kesi ya Lawi. Ni kesi gani? Lakini habari inasema Simba kufufua kesi ya Lawi na Elie Mpanzu anamtoa huyu. Huyu ni Elie Mpanzu, mchezaji wa Simba Sport Club anamtoa huyu. Manula afichua siri, lakini Okejepha atoa msimamo. Lakini kwenye gazeti lako la Nipashe na lenyewe kwenye michezo linaandika Simba yamtaka Rupia wa Singida. Simba yamtaka Rupia wa Singida. Lakini Yanga yakiri TP Mazembe wameshika hatima yao kafu. Yanga wakiri TP Mazembe wameshika hatima yao kafu. Lakini kwenye habari leo, Yanga kamili kuifuata Mazembe, Simba yaifungia kazi wapinzani wao. Lakini gazeti la Zanzibar Leo, Yanga yaanza na Mwenda kwenye usajili, na Dr. Mwinyi mgeni rasmi Vumba Festival, Chipukizi amaliza mzunguko kwa ushindi, Lakini gazeti lako la Uhuru linaandika Mwenda amweka kikangoni Kibwana. Huyo ni Mwenda amweka kikangoni Kibwana. Ubingwa wa muibua kocha Simba Kweni. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye Majira, Yanga kukwea pipa leo kuwafuata TP Mazembe. Hiyo ni habari kubwa pia inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Lakini gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika Simba wako tayari kuivaa Sufficient. Lakini Yanga Mwenda kimeeleweka. Huo ni usajili wa Yanga wa kushtua tena kwa wekundu wa Msimbazi. Lakini Pamba Jiji JKT hakuna mbabe, Meja Isamuhyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga Mwenda sio tetesi tena, hatua rasmi Yanga. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari ndio tufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.